Baba, katika jina la Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwanao. Kwa huo muda ambao nitakuwa na kanisa lako, naomba unitumie ni chombo chako. Naenda kufundisha neno ambalo Bwana umeweka katika moyo wangu. Naomba ulifafanue. Na Bwana nikusikie tena na tena ukinipatia ufunuo, na watoto wako pamoja na sote tukabadilishwe. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Sema ameni nzuri. Kwa hivyo mimi ninafundisha juu ya shukurani. Na Judy nilijitayarisha na message ambayo nilitayarisha mpaka mwisho. Nitaifundisha. But Bwana ananiambia kwa kiwango kile ambacho utakuta watu katika hii Jumapili. Hii Jumapili fundisha hili. So ni shukurani, but zile notes nilikuwa nazo juzi si hizo niko nazo leo. Lakini nafundisha juu ya shukurani. Ajabu ni kwamba Mungu ni wa ajabu. Anajuaga even our level of understanding. So I don't know the message iko ndani yangu, hata mimi naipenda ambaye nimekuwa nayo. Lakini nitaifundisha, na si kwamba eti nitakuwa naanza, nitakuwa naendelea. Kama mtakumbuka tuliongea mambo ya tenzi za rohoni, kama mtakumbuka, na nimeona leo dada Magi amejaribu kulingana na shukurani. Tunaelewana? So twende, kwa sababu muda wetu umetupa kisogo, na nataka nifundishe miujiza ya moyo wa shukurani ama maajabu ya moyo wa shukurani. Kuna miujiza inayofanyika wakati tunaposhukuru. Na ni nini ambayo hutokea kwa mtu anayeshukuru mara kwa mara? Tumeambiwa na Roho wa Mungu kwamba wewe ni mtumishi wangu na nimekutuma kwa kanisa langu. Mambo kama haya huenda tungeyafanya, shukrani yetu labda ingeanza kuanzia mwezi wa 11 na kurudi nyuma. Lakini wakati Bwana alipoleta ujumbe huu kwa mzigo sana katika moyo wangu, nilisema kwamba siwezi fanya jambo lolote isipokuwa lile Mungu atakayeniongoza. Nimekuwa nikimwambia Mungu mwaka huu na miaka zilizopita, si leo peke yake, aniongoze. Na akaniambia huwezi fundisha family dedication. By the way, nisisahau ya kwamba maombi ambayo tunaingia kwa family dedication. Kwa hivyo tukisha toa shukrani hii, tunaingia kwa family dedication. Family dedication ni kwamba Bwana niliambia kwamba madhabahu ya familia yakipona, pia kanisa litapona. Na tunaishi siku za mwisho ya kwamba ni familia. Unaweza amka tu hivi na ukute familia imesambaratika without you knowing, lakini kumbe ni vita vya kiroho. So first week ama first month of January tutakuwa tunamshukuru Mungu, the same times tunafanya family dedication. Kuna mtu amenielewa? So hiyo wiki ukisikia kwamba anataja mambo ya family, mambo ya church, church na family hazijaachana. Even utashangaa nation, utagundua zote ziko ndani kwa ndani. Kwa hivyo leo tunajifundisha miujiza ya moyo wa shukrani. Nini inafanyika? Moyo ama maajabu ya moyo wa shukrani. Nimesema ya kwamba ni nini hutokea kwa mtu anayeshukuru mara kwa mara. Mungu anataka uwe mtu wa shukurani. Mungu anataka uwe mtu wa shukurani. Na najua kwamba mimi ninaposimama hapa sikuhukumu kwamba haushukuru. Sina record ya kwamba huyu dada, ama sina kipimo cha kupima huyu ndugu na huyu dada hashukuru. Isipokuwa na tuatiana moyo na tunakumbushana. Maana ni mambo ambayo Bwana anapenda tukaweze kuyafanya. Na nashukuru Mungu kwa maana hayakuanza na mtu mwingine, yalianza na mimi, na yalianza na familia yetu wakati tulipokuwa tunauliza maswali fulani, na Bwana akaniuliza na akatuuliza sote, je, mnaponiuliza hayo na mimi nauliza, ni lini nilipowafanyia mulinishukuru? Tukaona kweli tunashukuru, lakini ikiwa anauliza ina maana hatujafanya kutosha. Jina la Bwana libarikiwe. Ni nini hutokea kwa mtu anayeshukuru kwa kila jambo, na ni nini hutokea kwa mtu anayelalamika katika kila jambo? Kwa hivyo kuna mambo haya ambapo kuna tofauti ya hawa watu wawili. Ni nini kile ambacho kinatendeka kwa mtu anayelalamika na ni nini kile kinatendeka kwa mtu ambaye anayeshukuru? Nimeshukisha hii message to the Level ya kueleweka, maana Bwana ameniambia ile ambayo iko si kwamba haiwezi eleweka, lakini iko katika kiwango cha juu kiasi ambapo ni nzuri, lakini hii ni ya wakati huu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni nini hutokea? Ni nini hutokea kwa mtu ambaye anashukuru? Na ni nini hutokea kwa mtu analalamika? Na utagundua kwamba kwa kiwango kikubwa cha mwanadamu ya kutopokea majibu ya maombi ni kwa sababu ya hii roho ya kunung'unika. Na hii roho ya kunung'unika sometimes hujaplan, hujapanga, lakini ni vile pia ulivyopanga mambo yako na unaona yameenda jinsi usivyokuwa umekusudia. Kwa hivyo utafanyaje ili ushinde roho ya kunung'unika? Maana ni adui. Wakati tunapokemea roho hapa za dhambi kubwa kubwa, lakini kumbe hii dhambi ya kunung'unika Mungu anaiona. Bwana asifiwe. Kati ya vitu ambavyo Mungu anataka uwe navyo, anataka uwe mtu wa shukurani. Mungu anataka uwe mtu wa shukurani. Na namwambia Mungu anisaidie na nisamee. Kwa sababu gani? Sometimes tunakosa kitu kinaitwa balancing. Mara nyingi utakuta kwamba kwa maombi yako unaomba sana, lakini maombi yako hayajakuwa na ile balancing ya kumwambia Mungu nini? Ya kumwambia Bwana asante. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anataka atafute sana. Kenye anatafuta sana sana, anatafuta angalau anaweza pata mtu wa kumwambia asante. Na tunaweza chukua mfano hata wetu. Wakati unapofanyiwa kitu na mtu na akose kukuambia asante, kwa kweli kabisa utaulizaga maswali, kwa nini? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo wakati unapompatia mtu zawadi, unajua kuna watu ambao hata watu wanakufa moyo. Kuna watu wengine tutapoteza baraka zetu kwa sababu I don't know niite ni roho ya kiburi ama nisiite. Kwa sababu mtu atakuita, kwa mfano like now tunapeleka watoto shuleni na mtu ameniambia, Pastor Mercy, unapeleka mtoto shuleni, nina hii na hii na hii, si nikupatie? Sijui kama unanielewa. Alafu amekupatia huyo mtu na moyo wake wote, lakini wewe umeichukulia kawaida na hata una hata asante. Huyo mtu ataanza kujiuliza maswali. Jambo la kwanza atauliza, ama ile kitu nimeipatia hajaifurahia, hajaipenda, si ndio? Kwa hivyo kuna watu ambao tutapelekwa katika duka la kuchagua nguo na utaambiwa naomba uchague nguo yenye unataka. Yaani kabla hujasema hata asante, naambia ai, sasa kwa ndreda nche kwangu. Yaani tayari umeshaanza kupinga. Hiyo kuku inakimbia ishikwe nisikose supu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ushaanza kukasirika kwamba umeitwa dukani kwenda kununuliwa nini? Ni mtu amekuita. Kwa mfano mimi niitwe na mami Doreen. Ananiambia mama, naomba ukuje. Alafu ananiambia mami, lakini Doreen, kwa nini umeniita hapa? Unanielewa? Kusema ule ukweli, Doreen atafeel, kwani mami? So ndio hivyo Mungu anavyo feel. Ya kwamba wakati anapokutendea kitu na unakuta kwamba hajaona, maana yeye kwanza ni Mungu anachunguza moyo. Hakuna kitu kwako umeona. Kesho hakuiti, hakupeleki dukani. Nimetumia mtoto wangu Doreen kwa sababu ni rahisi kumtumia. Ya kwamba Doreen kesho hata nita mami njoo, maana aliona response yangu. Tunaelewana kanisa la Mungu? So wakati tunapokosa kumwambia Mungu asante, hivyo ndo na feel. Sababu Mungu wetu hatuwezi kumfananisha na sisi, lakini ni baba yetu. Tulisema Mungu ni baba. Kwa hivyo Mungu anatafuta sana kwako ni kutolalamika. Kutolalamika. Na kanisa wapendwa, Bwana atusaidie. Hii roho ya manunguniko ilikuwa na wana wa Israeli. Walizunguka miaka 40 day and night, 40 years nyingi, kwa safari ambao wangefanya 11 days kwa sababu ya manunguniko. Safari ya 1 week and some 2 days walizunguka mlima mmoja. Kwa hivyo mwaka huu mwambie Bwana, wewe shetani una trigger.
Ili nilalamike, nimekataa kulalamika. Nitakwambia Bwana asante. Wapendwa, jameni, kutoa shukrani si jambo rahisi. Kwanza kwa mambo yote. Yaani mengine mpaka unashindwa, mpaka unasema acha kidogo, unasikia kuna Mungu asante. Mungu asante. Ndio baadaye umwambie Mungu naomba utende. Lakini sio rahisi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo Mungu anatamani sana mtu aweze kushukuru. Tusome Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 15. Tuone vile Biblia inasema, maana ni msema kweli. Katika kitabu cha Wakolosai, Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 15. Nataka niseme kwamba hata lile jambo dogo unalolalamika ni hatari. Hata ile ndogo ndogo unalolalamika ni hatari kwa Mungu. Si sawa kwa Mungu. Ile ndogo. Anasema ni nani na poleni, I'm sorry. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Paulo anasema na amani ya Kristo. Jambo la kwanza anaanza, anakupa amani. Ukikosa amani katika maisha yako, sijui nitakwambia nini. Amani ni everything. Unaweza kuwa kwamba uko na fedha, uko na mali, uko na kila kitu, lakini ukikosa amani unaweza kuviona kama vitu vya takataka. Unaweza kuwa na chuki hata magari, lakini uwe hauna amani. So anakuambia Paul ya kwamba na amani ya Kristo iamue mioyoni, iamue. Kuna Kiswahili kingine ambayo ama yote inasema hivyo, iamue. Iamue mioyoni mwenu, ndivyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukurani. Kwa hivyo tena iweni watu wa shukurani. Bwana anatudai shukurani. Ndio maana umeona tumeifanya hapa kwa watoto wetu, ya kwamba wamefanya kidato cha 4. Na nameomba Mungu anisamee, maana wakati mimi nilipokuwa nimepokea, nilipomaliza my form 4, nilimuuliza Mungu, Mungu, kwa nini unaallow ya kwamba the way nataka kusoma, the day nataka kufanya mtihani ndio natatizika kiasi cha kwamba hata nashindwa nafanya nini. But sikuwa najua Mungu ana plan nini. But katika hiyo hali ya kumwambia Mungu sitakuacha, mimi sikuwa najua mambo ya shukrani sana, lakini naambia Mungu liwe lisiwe, you are still my father anyway. Nilikuwa nimezoea kumwambia Mungu hivyo, you are still my father anyway. Even in this situation, you are still my father anyway. And I think maybe ni njia moja ya kushukuru. And you know, from hiyo umefika mahali kabisa kabisa unavuka, then things na happen. Alafu naamka nasikia nalia, naambia God, you are still my father anyway, you are still my father. Kwa hivyo tunapomshukuru Mungu na tuache malalamiko, tunasaidia, Mungu anatusaidia kwa mambo mengi. Kwa hivyo nasema tena kwamba hata katika ile jambo ndogo unalolalamikia ni hatari kubwa, kwa maana katika vitu anayotaka, anataka uwe mtu wa shukurani. Mungu vitu hakudai vitu vingi, anakudai tu Mungu na kushukuru. E nafsi yangu muhimidi Bwana na vyote vilivyo ndani yangu. Unajua anamaanisha nini? Ya kwamba e nafsi yangu muhimidi Bwana na vyote. Ina maana sahii maini yakishikwa, unaenda maini yako very sensitive. Unasema na vyote vilivyo ndani yangu. Moyo, kuna watu wanafanya nini? Wanapumua kutumia mashine. Yaani amewekwa kidude kingine hapo, kikipiti hivi ni mashine na msukuma, na amepewa sijui miaka ama masaa. So wakati unapokaa usikose kitu cha kumwambia Bwana asante. Na ndio maana leo tuko na jambo la kumshukuru Mungu. Hivyo kabla haujalalamika ya kwamba, tuseme hivi, kama kabla hujalalamika kile watoto wako wamefanya, kabla hujalalamika kwa ule mtoto vile amefanya, shukuru Mungu kwamba wewe una uzao ambaye Bwana alikupa katika maisha yako. Maana mara nyingi utalalamika, unalalamikia huyo mtoto, lakini kumbuka kuna mtu ambaye hajawahi jua kubeba mimba, kulea. Kama ni kulea, amelea wa wengine. Sasa wewe ulifanya nini mpaka ukawa kwamba unaitwa mamake fulani?
Ni nini ile ambayo ulifanya? So pamoja na kwamba una sababu ya kulalamika, lakini kuna vile unaweza mwambia shetani, siwezi kulalamika katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kabla hujalalamika kwa sababu ya hiyo ndoa, kabla hujalalamika katika hiyo ndoa, kumbuka kuna mtu aliingia kwa ndoa na tu ile wengine hata kama kuna news niliziona mahali ya kwamba watu wanaenda harusi, alafu walipo wale mabibi harusi na bwana harusi walipoenda honeymoon, wazazi wa msichana wote wawili wakapata ajali na wakakufa. Can you imagine? Huyu mtu atafurahia kweli hiyo honeymoon? Hata hiyo ndoa tayari ana vita. Wewe ulifanya nini mpaka uko vile ulivyo? Ni nini kile ulifanya? Pamoja na kwamba umekuwa ukilaumu sana hiyo ndoa na umekuwa ukilaumu sana hayo maisha, lakini unajua kuna mtu mwingine anasema, angala mtu mwingine anasema Mulungu ndakuwa nineka mwana moto of tambara. Antebora akasema yeye hakuomba hivyo, anasema ai Mulungu nineke mwana wa marasimiu. Unajua mtu alifika mwisho. Sijui kama unanielewa. Anasema tu, kuna watu wanasemaga Mulungu si unipatie tu wanaita kina ndoa. Kina favor. Hivyo ndio jina lenye favor iko wapi? Nilikuwa nasema wale ambao wako kwa kina ndoa. Lakini si kina ndoa, ni ndoa. Si kina, ni ndoa, na ndoa ni tamu. Usidanganywe na mtu, acha kuambia na mtu eti kina. Ndoa ni nzuri. And two are better than one. Sijui kama unanielewa. But wakati wewe unalalamikia hiyo ndoa, there is somebody somewhere analia na kumlilia Mungu, nilikufanya nini hujanipa ndoa? Na wewe unalalamika kabisa. Ninamwambia Mungu mbona? Tena angekuacha single pia ungelalamika. Na wale tuko kwa kina ndoa tunataka kutoka kwa kina ndoa. Lakini ndoa ni ndoa na si kina ndoa. Bwana alibariki neno lake. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nasema nini? Ya kwamba nakuonyesha ili upate sababu ya kumtukuza Mungu. Manake wakati unapolalamika sana kwa huyo mme kwa sababu yuko vile alivyo, kuna mtu alifungwa kabisa, hajawahi olewa mpaka akazeka. Kuna dada ambaye nilikuwa najua kitambo, nilimkuta na akakua na akakua na akakua mpaka sasa hii amepelekwa kwa brother yake. Maana aliandikiwa mfanyikazi. Kumbuka amekuwa kijana na hajapata wa kumuoa. Mpaka baadaye mamake amekufa, babake amekufa, ikawa ndio ameachwa kwa hiyo boma. Akakaa mpaka yeye akazeeka. Akatafutiwa mtu wa kazi wa kukaa naye. Na bado alipokuwa amezeeka sana akachukuliwa na brother yake, maana hana familia. Wewe haidhuru uko na family, mshukuru Mungu. Na ukiangalia huyu dada hakuna kitu alifanya. Wapendwa, tuko vile tulivyo kwa sababu moja tu ya neema. Na ndio maana nakwambia mshukuru Mungu wewe ambao uliolewa 22 years, 23 years, mwambie Bwana asante. Na usiwahi cheka mtu na ukamwambia ya kwamba unamwekea Mungu conditions ya kwamba na nisipofika hii miaka naanguka. Nataka nikwambie kuanguka utaanguka, maana ni neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna bidii yoyote mtu anaweza kukuambia Mungu anampatia mtoto. Hakuna bidii. Only grace. Kwa hivyo wakati unapoona lakini Mungu najua ni ajabu. Sababu kuna kitu ambacho kilikuwa kidogo nilalamike na nikakumbushwa na Roho Mungu. Bwana asifiwe. Ambia wewe unaweza lalamika kwa sababu hivi mtoto afanye ina hii. Lakini kuna mtu mwingine analilia idhuru ningepatiwa mtoto. Anaomba kama aidhuru ningepatiwa mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo kati ya vitu ambao unaweza kufanya usikose kumshukuru Mungu. Na nataka nikwambie kama kuna kitu ambacho unaweza fanya ambacho uko na guarantee, nafikiri juzi nilisema, ambacho haiwezi kosa majibu ni shukurani. Mimi nataka nikwambie unaweza kuwa umeomba lakini umeomba vibaya, ukose majibu. Tunaelewana? Unaweza toa hata sahihi dhabihu ambayo umetoa shukurani, lakini umetoa vibaya. Labda unasema pastor, mfano tu, sijasema umesema. Hii sasa hii roho sadaka nilifunya hao vile mandibia funya na kumbe Mungu akose kuipokea. Lakini unapokwenda kwa Mungu na moyo wa shukurani, Na kumwambia Baba, mimi sina la kukupa isipokuwa tunakushukuru kwa ajili ya hii afya ambayo umenipatia. Sina chochote cha kukwambia, lakini watoto wamebeba vitabu wakienda shuleni. Mungu nakushukuru. Kuna mtoto ambaye alikuwa anasoma vizuri ambaye ni wa kazini yangu. Mtoto akaanza kulemaza, akalemaa miguu kabisa. Mtoto wa miguu inakunjika, hawezi, anabebwa na mamake. Nakumbuka akiwa darasa la 8 alibebwa na mamake kwenda kufanya mtihani. Mtoto akiwa mzima hivi, mtoto ameanza kukunjika miguu, hasimami. Mtoto mzima, sisemi eti alizaliwa mlemavu, lakini tulipoomba na Bwana akatenda, tulijua sababu ya kumshukuru Mungu. Kumbe yule mtoto anakuaga asubuhi na anakuhaga, kumbe ni neema ya Mungu. Bwana asifiwe. There was a time my brother alikuwa anapasuka miguu akiwa mdogo. Mmoja wapo sikumbuki ni lini. But angeweza inatoa damu. Inatoa damu kabisa. So wakati unapokuwa unatembea na saa nyingine unaweza zugua miguu, nataka nikuambie ni Mungu. You know, my brother alikuwa ananiambia, nilimuuliza kwa nini umevaa miwani? Akaniambia machozi yangu iliambiwa haina machozi. Niliongea very simple, lakini niliuliza kumbe haya machozi. Hii machozi hii kumbe ni important. Kuna mwingine yani hana machozi. So wakati unapoona niambia, what happened? Niambia, eti ananiambia eti mara machozi hayako, machozi yanakosekana aje? So to me, kwa sababu niko na machozi, hainigongi, maana siko niko nayo. Bwana asifiwe. Do you know hata hii kufanya kumila mada kwa kilo nchonda ndenya utashangaa. So na kuonyesha sababu ya kushukuru Mungu. Kwa hivyo katika hivyo vitu vyote ambavyo unavyofanya katika maisha yako, nataka nikuambie kuna vitu ambavyo vinaweza kukosa majibu, lakini sio shukurani. Unaweza kuomba na usijibiwe. Unaweza kutoa na hata usijibiwe, maana umetoa lakini unanungunika. Lakini shukurani haina manunguniko. Baba wewe ni baba, na sio eti baba baba baba. Kuna ile tu unasikia kwamba unamshukuru Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapofika mahali na unaona huna cha kufanya kabisa, kama unafika mahali na huna cha kufanya kabisa, umeangalia mfukoni hauna pesa, umeangalia hapa kumegonga mwamba, yaani kuna mahali unafikaga hauoni cha kufanya, ushaichoka moyo mpaka husikii kusoma Biblia, husikii kuimba, husikii. Tusidanganyane, hakuna mtu amekosa kufika hapo. Mara nyingine unakosa, usikose kumwambia Mungu, Baba nakushukuru. Sijui vile utakavyofanya, hata ukiniuliza saa hili utalifanyaje, lakini Baba nakushukuru. Baadaye utajua kwa nini Mungu alifanya vile alifanya. Huenda leo kenye unapitia usielewe kwa nini amefanya vile amefanya, lakini baadaye itakuwa ni lesson ambayo itakufundisha kwa nini Mungu alifanya vile alifanya. Kwa hivyo ukifika mahali na uone kwamba umefika the mwisho, the point of no return. Manake ukiwa katika ile point of no return, hapo ndio shetani anakufanya unanungunika. Mwambie shetani, sinunguniki. Hata kwa hili bado nakwambia asante. Sijui Mungu utafanyaje, lakini Baba nakupa asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama kuna vitu hauwezi ukakosea ni shukurani. Unaweza kukosea katika maombi, unaweza kukosea katika sadaka, nimesema, lakini shukurani hauwezi kosea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona vile tunaombaga, hata hivi tunaingia kwa maombi na tunaingia kuomba kabisa, lakini how sure are we kenye tunaenda kuombea, tunaombea katika mapenzi ya Mungu. Lakini ukiingia kwa maombi mwambie Bwana practical kwamba Baba nashukuru kwa ajili ya huyu mtoto. Mungu, hakuna kitu nilifanya ukanipa huyu mtoto. Anaona kwamba mtoto wangu anatambua kwamba nilimpatia watoto, anatambua kwamba nilimpatia kazi. Na hata pale umefika the point of no return, bado unastahili kumwambia Bwana asante. Haleluya. Nataka niulize swali. Ushawahi amka na ukajiuliza nitaomba nini? Ushaiamka siku moja? Yaani jeko tukushingi kubukia bona kore bitamu kuna belo mbia kini. Kanisa la Bwana tuko pamoja.
Ama kuna watu ambao wamehama? Umesikia swali nimeuliza? Kuna siku moja uliamka ukajiuliza, hey, ukunaamka to hata unafuma lilonde riko, lakini nabelombia ki wapendwa, siwadanganyi, nishafika hapo. Yaani maana umeomba, umefunga, umetoa dhabihu, unasikia kwanza ndio amekuwa wasi. Tabu mimi nabelombia ki. Because kama ni kufunga umefunga, kama ni kutoa hiyo dhabihu basi umetoa, niyo ya shukurani pia umetoa zaidi ya vile unatoaga. So ni nani huyo ambaye shaiamka mpaka akauliza kwamba jamani leo naombea nini? Tukiwa wanadamu mara nyingine tunafika hapa. But ukifika na uwe na hiyo maswali, hata kama unasoma andiko, unajua wapendwa, tusidanganyane. Hata Biblia ambayo inakuwa tamu wakati mwingine, saa nyingine nakwambia inateleza. Yaani unasoma Biblia hii unaona kama Bwana anadanganyaga ni Biblia yake. Tujapopika katika uvuli wa mauti, unashika ingine. Unasoma hii unapita. Yaani wewe unapitaga na moyo unawaka moto. Yaani unaona kama neno hata si Mungu alinena. Yaani unaona kama yeye mwenyewe Mungu anajicontradict, si yeye. Wapendwa, tusidanganyane. Kuna mtu wakati mmoja anafikaga hapo. So wakati huo ukifika hapo, na saa nyingine hata hiyo worship haiko. Haiko, yani kila kitu hakiko. The only thing ambayo inatakana ukifika hapo, Baba nakushukuru. Niliwaambia mimi nilishangazwa wakati nilipokuwa nimeenda kwa Reverend Mbole alipopoteza mtoto wake. Nafikiri Clemens alikuwa. Ulikuwa Clemens? Ulisoma kitu? Mimi ndugu alinishangaza. Mpaka nilimwangalia mara mbili mara tatu. Na Mungu alimregeshea by the way, kama sijakosea. Ushuhuda mzuri ni vizuri kuzishuhudia. That man alienda, mtoto wake alikuwa amechomeka, sio kuchomeka, yani alichomeka ile mbana hakukaa, yani ni ile ghafla. Kwa sababu alienda, ilikuwa ni mwaka kuvuka mwaka mwingine, sijui mwaka gani. But ile nilisoma pale alikota Ayubu, na sasa ikoti hapa sijui naweza koti vibaya. But alipiga magoti na akainua mikono na akamwambia Mungu nakushukuru. Ai, nasema Mungu. Clemens, you are here. Ni kweli ama si kweli? Nilisoma kitu. Lakini hebu sasa la ni Mulungu. Mulungu kwao, oh Mulungu kwao nde kuko. Mulungu nginde huko msenzere. Beke mwana, msenzere. Oko hawe. Mulungu nginde huko. Mulungu udifuye kwa mama kwa. Mungu atusamee. Na huyo mtu hawezi mlaumu. Imesukumika roho ikafika wapi? Lakini somebody mwenye ameenda, unajua huyo mtu alinifundisha kwamba ameenda deep na Mungu wake. Na sometimes people wanaweza kosa kumunderstand. Na hata labda wanaweza kumwekelea mambo na labda wamwambie undugu ngerao manyanjama mwana niki. Lakini wacha nikwambie, the more you know your God, ukienda na Mungu sana, there are things kumbe unaweza mwambia Mungu asante. Mimi nilisikia ndugu mmoja, nafikiri hapa nilisema, eti amefiwa na babake, alafu ameenda after amezika akaenda kutoa shukrani. Ai, kibada pele peke mwana. Hebu nitesie. Si unaona hapo vile tunafanya mtihani, but we are learning ya kwamba kumbe hata hayo katika hiyo kumchukua pia kuna mapenzi ya Mungu ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. There are things ambazo ungeweza kujua, maana wengine wakiachwa muda mrefu sana, hii dunia iliyojaa dhiki itamfanya anguke katika dhambi. So Bwana akitaka mtu saa nyingine asiingie katika dhambi, mara nyingine amuondoe haraka. Tunaelewa? Na yule mwenye ana dhambi anasumbua, anaachwa. Kwa nini? Haidhuru kama anaweza tubu. Ushaijiuliza kwa nini watu ambao wana roho ngumu ndio wanaachwa sana? Hebu nenda ufanye research. Ni vizuri tufanyie research zingine. Watu wengine wale wana roho ngumu, nasema kwamba wale wanazeeka, jameni, mnielewe kwa njia nzuri. Si watu wote ambao wanazeeka alafu ana roho ngumu, mnielewe kwa njia nzuri. Lakini sometimes wewe kutana na mtu ambaye hataki kuokoka, hataki Mungu, anoka na ngoli kurie ku, lakini mwaka kumbona oka mwaka mpya, mwaka mpya, mwaka huu, mwaka mtu mwingine hapa wa maana. I remember babangu alipokufa, mmoja aliongea akasema, jameni, ningeulizwa ningetoa mtu akufe na huyu mtu awe hai. Watu wakaulizana hapa, ndiye anufu.
Ni kama alikuwa na mtu mwingine alikuwa ameoa. Na niko matanga akasema jameni nagora ubeke mwana. Ngera nada neko rusa. Nada urundu gubuke nilalishe umwa au lale. Obano kumduma. Wabenisumbua. Kimangu no dambona ala kisu grano hiyo. Lakini Mungu ni nani? Mwenye anasumbua yuko na bado ako strong. So wapendwa, jameni, ili jambo la shukurani si jambo ambalo nalifundisha kwa madhabahu tu lipite, ni jambo nyeti, si rahisi. Wapendwa, kushukuru wakati mwingine ya mambo ambayo umepitia, unapoteza kazi na mtu anakuambia bwana gora chacha kibada vile Mlungu. Tena anahakikisha kwamba kuna watoto na wakati huo kwanza ndo anaingia form 4 ama mwingine anaenda college. Hebu tuseme asante, kazi imeisha. Lakini nawe mwanangu, my sister, my brother, ukipita huu mtihani, ukikua, unajua nimekuja kugundua everything is grace. So wakati mimi kuna grace ya kulia sana, Bwana hebu niache Bwana, niombee Bwana. Niyo Mungu alisema nikiwa niko chini niombee. Anasemaje? Hata nikiwa mgonjwa wewe niombee. Mimi nitasimama tena. Maana ukiniona hapa napiga nduru zangu kwa sababu bado hiyo grace bado si. Kwa hivyo hata kunihukumu hukumu hapa. Ni kukua sijakuwa. Sinakwambia nilienda pale mimi nikashangaa. There are things singeweza. Lakini nataka nikutie moyo kwamba ikiwa tutagrow katika the grace of thanksgiving, because tunakuwa jameni. Kwa hivyo usinihukumu vile ulivyoniona wakati ule. Vile nilivyochukulia mambo yangu na nikakosa shukurani na nikasikia pastor nileke. Pastor niache. Tunaniambia nisamee na nisahau. Are you serious? Oh, wewe hujaumizwa wewe. Nisamee na nisahau, utasahau aje? Lakini nikikua na nikwambia nimesahau, acha kunihukumu ile siku ulisema utasahau. Grace imeongezeka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo kuna vitu hapa hata nikiambia mtu ashukuru atasema pastor hujanielewa. Na ni kweli. Grace are different, but tukue kiasi cha kufika mahali tunaweza mwambia Mungu asante hata kwa hili jambo. Lingine linakuja la kuchoma, linachoma kama moto. Ile ambayo inasema kwamba imani yako lia. Jaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu, Bwana naomba unisaidie. Hey, majaribu yanachoma kama nini? Kama moto. Lakini mwambie Bwana nisikose sababu ya kukwambia Bwana asante. Jina la Bwana libarikiwe. Zaburi ya 92 verse 1. Kuna kitu Mungu amekupa uingie katika baraka yako. Na hiyo katika hiyo ambayo inakufanya uingie katika baraka yako ni kushukuru. Biblia inasema ni vyema kumshukuru Bwana na kulimbia jina lako, ulio juu sana. Hapo chini ndio kuna nibamba. Hapo tu ya kwamba we are dealing with our God who is above. Kwa hivyo anasema ni vyema, it's good. Something ambayo imeambiwa it's good. Na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wake. Na akaona ni vyema. Akasema siku ya kwanza, siku alipokuwa katika uumbaji wake. Ukisoma utasema very good. Akaona ni vyema. Akaona ni vyema. Kitu ambacho Mungu anaona ni vyema, amemaanisha ni vyema. Anasema ni jambo jema, ni vyema kumshukuru Bwana na kulimbia jina lako. Ndio maana mimi nakushawishi sana wakati ninapomwimbia Bwana, muimbie Bwana. Maana nimeshagundua kwamba kuna watu ambao utaona katika juu wanacheza, lakini kabisa ndani ya mioyo yangu hawamwimbii Bwana. Ndani ya mioyo yao wanaona wako na wasiwasi nyingi, wako na anxiety, wako na doubt, wako na kila kitu. Lakini utamwona akiimba juu, unafikiri kana kwamba anachezea Mungu, lakini kusema ule ukweli, haimbii Mungu. Lakini Bwana anatutaka ni jambo jema kumshukuru Bwana na kulimbia jina lako, ulio juu sana. Wakati unapokuwa unampa Bwana shukurani, jua Mungu hayuko hapa hapa. Ndio nakwambia wakati unapoleta dhabihu yako hapa madhabahuni, unaachaga nyama hapa. Hii ndio nyama ambayo umeleta hapa madhabahuni. Manukato inapandaga juu. Na nyama unaniachia mimi kuhani, nijue vile nitafanya Bwana.
Kiwa nitasema kwamba nyama nakula niache nikule, hii nyama ndio naacha hapa, ndio maana inaletwa hapa, lakini manukato yanaenda juu, maana inapokelewa na aliye juu. Aliye juu ndio anapokea dhabihu yako, lakini nyama unaacha hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Ikiwa ili Roho Bwana akiniongoza niende kwa mass ministry, naenda haraka. Ili Bwana akiniongoza aliyofiwa niende vizuri nisiaibike, naenda nayo. Na ile ambayo ataniambia mwanangu kunywa maziwa na kunywa ni nyama, lakini manukato yameenda kwa aliye juu. Elewa hivyo. Ndio maana wakati unapoleta dhabihu yako unaleta ukiwa unajua ya kwamba hii dhabihu haiishii kwa Pastor Mercy, inaenda juu, ipokelewe na aliye juu. Kwa hivyo hata shukurani yako ni njema, ni vizuri kumshukuru Mungu. Kanisa la Bwana ni vizuri, ni jambo jema kumwambia Bwana asante. Je, unamwambia Bwana asante kwa yale mema? Kwa mambo yote. Bwana asifiwe. Unamshukuru Mungu. Nataka niseme hivi, kiwango cha kushukuru Mungu wako ndio kiwango cha ukuu wako. The level of your gratitude, it is the level of your greatness. Very powerful. And I'm repeating it. Nairudia, very powerful. Ya kwamba kiwango cha kushukuru kwako ndio kiwango cha ukuu wako. Imagine. Kiwango cha kushukuru kwako. The more you give thanks to God, inakwambia kwamba kiwango cha kushukuru Mungu wako ndio kiwango cha ukuu wako. The level of your gratitude, it is the level of your greatness. So when you see somebody who is very great, huyo mtu naye kwa kumshukuru Mungu ako mwisho. Ukiona mtu ako chini, ina maana hata level yake ya kumshukuru Mungu iko chini. So huyu mtu ambaye unamwona Mungu anazidi kumuinua kutoka mavumbini, anamuinua, anamuinua. Basi alitoka katika hali ya kunungunika, amemshukuru Mungu. So the level of your what? Your gratitude is the level of your greatness. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukuinua dhidi ya kiwango cha moyo wako wa shukurani. Juu kama umeelewa aje hapo? Yaani Mungu hawezi kukuinua apite kiwango chako cha vile unamshukuru. Anakupatia kadri ya uwezo wa kushukuru kwako. Unashukuru kidogo, anakupa kidogo. Unashukuru pakubwa, anakupa pakubwa. So ni wewe uweze kuchagua utaendelea kumshukuru Bwana ama utaendelea kumuona Mungu hatendi. Na Bwana ukifika katika level ya hiyo greatness, inakuja wakati umejua ya kwamba nimeitwa na Bwana nikaweze kumshukuru Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nataka ujiulize katika moyo wako. Ni wapi ulianguka? Uliangukia wapi wakati ukaacha kabisa? Ninamwomba Mungu kwa sababu tumepanga maombi ya fasting ya kunini? Tumepanga maombi ya 40 days chain prayers. Pastor Deborah, usahau maombi ya kufunga. Tunakuja kushukuru Mungu peke yake. Asante kwa hiyo amen, hata kama ni kidogo. Najua wengine mmeelewa. Umesikia vile nimesema? Ya kwamba pamoja na hayo mambo ambayo tunazidi kumwambia Bwana, because shukrani iko ndani kwa ndani. Of course wakati naomba unajipata umeshukuru. Lakini wacha tumwambie Bwana, tunakuja tu, asante Bwana kwa Pastor Mercy, asante Bwana kwa mume wake, asante kwa watoto wake, asante kwa ajili ya wazee wa kanisa, asante Bwana kwa ajili ya washirika, asante. Yaani si kwamba eti Baba tunakuwa, asante Bwana kwa ajili ya mradi, asante Bwana kwa ajili, asante Bwana, mpaka tuseme amen. Tunaelewana? Yaani tu asante Bwana kwa hili. Asante si Bwana nakushukuru, lakini Baba unaona kuna hitaji la familia Bwana. Huyu ndugu amefungwa sana. Bwana mfungue. Tunavunja. Hatuvunji, hatubomoi. Unashukuru. Bwana asifiwe. Hata kama barabara iko, Baba asante kwa barabara. Asante kwa Sofia. Maana Bwana imefunguka. Kuna barabara Bwana. Kuna manyumba hapa, hata kama tuoni manyumba ambayo yako. Bwana kuna gorofa hapa. Kwa hili kanisa Bwana, kuna gorofa ya juu na chini na juu. Baba tunakushukuru. Zikija tunamwambia Bwana imetimia. Baba tunakushukuru. Kwa hiyo tunashukuru hata mambo ambayo hayako, because Mungu anavitaja vitu visivyo kana kwamba viko na vinakuwa.
Haleluya. Kwa hivyo kiwango cha ukuu wako kinategemea na kiwango cha kushukuru. Kiwango cha ukuu wako, kiwango cha ukuu wako kinategemea kiwango chako cha kushukuru. The level of your gratitude determine the level of your greatness. Nairudia sana kwa sababu hapo ndio kuna chakula, hapo ndio kuna uhondo, ya kwamba unapoongeza level yako ya kumshukuru Mungu, basi wewe una level yako ya ukuu inaongezeka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe ambao unataka kukua kibiashara, mshukuru Mungu kwanza kwa ile udogo uko nao. Bwana asifiwe. Unataka kukua kibiashara, mshukuru Mungu kwa ile kakuuza njugu, mayai. Mshukuru Mungu. You know the mradi you are doing, maybe your biashara unafanya ni ya long term. Kuna mtu ananielewa? Unajua inategemea ni mradi unafanya ni mradi wa aina gani. Kuna mradi ambao ukiamka leo na asubuhi umeufanya, lakini unakupatia matokeo. Lakini kuna mtu anajenga jina. Kwa sababu ya hiyo sometimes unakuta kwamba bado ukuu wako haujadhirika. Tunaelewana? Lakini katika hiyo jameni, kufeka, wale watu ambao walituambia, dada Jeni atakwambia na nalala kweli. Unasikia Mao? Najua ulilala, ulienda kwa matanga. Pole Mao, mkazi ni nyingi, usijali. Unasikia Mao? Ukiuliza wale watu wali pale kwa kina Mama Kelaki. Nasikia Mama Kelaki ni pale kwa kina pale dada yetu pale kwa kina Marehemu hapo. Wanasema walipokuwa wakija hapa Sofia, au ungeambiwa eti tupitie hapa, bidii yako ilikuwa ni kufeka. Tunaelewana? Lakini walikuja kutuzia shilingi ngapi? Pesa nyingi. Si ni kweli? Maana ilikuwa ni bidii yako. Ni kama kuna mahali pengine panaitwa Wanjala pale Kishushe. Wale ambao hamjui kuna Wanjala inauzwa. Nenda utauza, utanunua shamba na 15,000. But I'm telling you, miaka zinazokuja huenda hapo kuwe ni estate. Lakini sasa hizi umenunua na 15,000. Mfano tu natoa. So wakati unapofeka, wapendwa kwa rahisi. Lakini watu wanapoona estate wanafikiri kana kwamba ulizaliwa kwa estate. So hiyo biashara yako unaona kama haiendi, kama kwanza hufanyi chochote, because unapomshukuru Mungu katika hiyo maandalizi ya kufeka na hakuna kitu kinafanyika, there is a time itafika your greatness itaonekana. Lakini itaonekana wakati unamshukuru Mungu hata kama hakuna mazao makubwa ama hayako kabisa. Mwambie Bwana, nimekuja hapa, hata hapa kujatoka chochote, Bwana bado nakushukuru. Najua maji yatatoka tu. Utapiga mwamba, utatoa maji. Unajua sisi tulikuwa tunaambiwa kitambo kwa huduma kwamba piga mwamba mpaka maji yatoke. Ukitaka Bwana, mimi Bwana ameniita. Na watu walikuwa wanafanya mtani kweli. Mimi sikuwa najua kama Mungu ataniweka kuwa pastor. Tunasema Bwana asifiwe. Wapendwa, mimi napiga mwamba mpaka maji yatoke, na natoka Mwamba Church. Nikienda Mwamba Church niwaambieje? Mwamba Church ni mahali ambapo hakuna maji, ni jangwa. Alafu naulizana, wewe kupelekwa Mwamba Church utaweza? Ai, Bwana nisamee. Kuna mtu ananielewa? So huduma tulikuwa tunaambiwa piga maji, piga mwamba maji yatoke. Lakini kuna mahali ambapo hata katika mwamba ambao hutoi maji, unapomshukuru Mungu, your greatness inakuja. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho natakana ufanye ni kumshukuru Mungu. Unapoona unaona kitu mambo yanaenda vizuri ama haendi, basi mshukuru Mungu. Mpaka uwe mtu wa shukurani ndio unaweza kupanda katika viwango vingine. Kiwango cha ndoa yako, kiwango cha biashara, kiwango cha familia ya kwenu, kiwango cha mpaka umshukuru Mungu. Mpaka ukumbuke mahali Bwana alipokutoa na umshukuru Mungu, kwa sababu nguvu ya adui yake iko inajificha katika malalamiko yako. Narudia, nguvu ya adui, nguvu ya adui, narudia. Nimekuja kugundua juzi, mlinishock sana, nimefundisha about giving one month, alafu mnaniambia mjui. Narudia tena, maana kuna watu wanahamaga na usihame. Nasema nguvu ya adui inajificha katika malalamiko yako. Nguvu ya adui. Adui ni mtu akupendi, inajificha. So anajua kwamba huyu Masi huyu nikimpa malalamiko, hapo ndo unapata nguvu. Sasa my sister, my brother, my mom, my dad, mnyime nguvu.
Nipungie mkono kama unaniona. Tuko pamoja? Nyima ushetani nguvu kwa kumwambia Bwana asante. Mnyime nguvu kabisa. Si anapata nguvu, anajificha hapo ndo anapata nguvu. Mwambie 2026 liwe liwe, liwe liwalo, God give me the grace. Na mimi nataka nikwambie, kila mara nimekuwa nikimwambia Mungu give me the grace. Nimekuja kugundua pasipo neema Mungu hatutaweza. Hata vile tunasema group 1 na group 2, oh, pasipo the grace of God hatutaomba. Lakini Mungu akitupatia neema ni rahisi. Hebu tusome kitabu cha Zaburi 67 mstari wa 5 mpaka wa 7. Na hii kwa Kiingereza inasema vizuri zaidi, lakini toa hiyo nione. Zaburi. Tusome hiyo ya Kiswahili inasemaje? Tusome kwa nguvu sote. Tena kwa nguvu. Watu na kushukuru Mungu, watu wote. Na wafanye nini? Watu wote. Alafu inasema mstari wa pili inasemaje? Mstari wa 7, I mean, sorry. Soma Bwana. Kwani kuna mtu anashindwa kusoma Kiswahili hapa? Kiingereza kidogo labda, lakini Kiswahili. Hebu tusome. Mazao yake Mungu wetu ametubariki. Lakini si unasikia vile anasema nchi imetoa mazao yake Mungu wetu amefanya nini? Lakini ameanza na hii ama ameanza na gani? Turudi juu. Ameanza na gani? Unaelewa? Lakini sisi tunataka nini? Hapo chini. Baraka Bwana, baraka Bwana. Lakini ameanza na nani? Na kumshukuru Bwana. Kwa hivyo katika kumshukuru Bwana Mungu, na hapa nimesema kwamba Mungu hutumia shukurani kukuinua ama kuinua, kukuinua ama kuinua vitu, rise to rise. Ili akubariki amekuinua. Lakini hawezi kukuinua kama haujakuwa na moyo wa shukurani. Jameni, nchi imetoa mazao yake. Mungu wetu ametubariki. Hatuwezi barikiwa kama hatuna moyo wa shukurani. Jina la Bwana libarikiwe. Mfanye biashara, ikiwa Mungu ameleta wateja, hata kama wanakuja polepole, jameni, mshukuru Mungu. Pastor Masi, kama vile nimesimama kwa madhabahu, wewe ukija kanisani hivi unaona watu wamekuja na wanatoa, nastahili kumshukuru Mungu. Wanajitolea pamoja, they cannot be perfect, lakini kwa kweli na sababu ya kumshukuru Mungu ninapopiga magoti, maana nina watu ambao wananiambia mam, tuko pamoja. Hata wale ambao labda wanaenda kinyonge kinyonge, bado hakuna mtu alidefect. Kama Mungu, kama kuna watu ambao wangedefect, hata si leo, ni wakati ule ambao unaujua wewe, na bado tulisimama. Tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo let the people praise you. Hapa ya Kizungu inasema aje? Mnisome. Ama ameweka? Kuna mtu ameipata? Mstari wa ngapi? Wa 6. Then the earth, 5. May the people praise you, O God. May all the people praise you. Then the earth will yield her increase, and God, our own God, will bless us. God will bless us. Hiyo ni 7, eh? God will bless us, and all the end of the earth will fear him. God shall bless us, and all the ends of the earth shall fear him. Kwa hivyo Mungu ameahidi katika kumshukuru Bwana ni kwamba nchi italazimishwa kutoa mazao tunapomshukuru. Yaani Mungu atailazimisha itoe mazao katika maisha yako wakati unapofanya nini? Unapomshukuru Mungu. Kwa hivyo watu wanapomshukuru Mungu, naye ataamuru nchi ifanye nini? Izae. Wakati kijana, wakati mama, wakati baba unamshukuru Mungu, Mungu naye kazi yake akiwa juu anasukuma kabisa, hii lazima izae matunda, hii huduma lazima izae, hii biashara lazima izae. Kwa hivyo naweza sema kwamba ili maisha yako yaendelee kuwa vizuri, endelea kumshukuru Mungu. Haleluya. Haleluya. Ndoa yako inaweza kuwa tasa.
Ufanye chochote, inaweza kuwa tasa. Umejaribu kajaribu, lakini bado usikose sababu ya kumwambia Mungu asante. Na mdomo wako usisemeke kila mara ni ghala, ni ghala, itukushe mkughala. Mwambie Bwana, naitwa stoki hapa. Naitwa stoki. Ikiwa Bwana ulinileta, wewe ndio utafanya mambo yako. Na mimi Baba nafanya nini? Nakushukuru kwa kila jambo. Labda unaniandaa ili siku moja nikasaidie watu. Hawatajua, lakini kuna mtu ambaye atamwambia Bwana, wewe watoka vipi kwa ndoa Bwana? Mimi kuna wakati niliachwa miaka 4 na sasa tumerudiana ama miaka 5. Maana huyo ndugu alikuwa labda hajaokoka. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie. Inaweza kuwa ni uchumi wako. Hata tulipoomba usiogope, usifadhaike, bado hauna chochote, mwambie Bwana asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muda wangu naona umeenda, lakini nataka nitaje magonjwa manne ambayo nikiyataja nikifika hapo hayo mengine nitakuwa nimefika mahali moyo wangu ambao sitaongea. Somo la shukurani ni ndefu. Kwa hivyo usifikiri nitaweza kukusaidia kulifundisha lote. Lakini nataka nikwambie unapomshukuru Mungu, Mungu atafungua uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ile ambayo imeua uwezo wako wa kifedha? Ni nini kile ambayo imeua moyo wako? Wa vitu vyako vinakufa. Yaani unarudi nyuma. Hauendi mbele wewe. Nini ile? Unajiuliza. Chunguza sana. Kuna malalamiko mahali. Kwa sababu kati ya baraka na shukurani, shukrani ni tiba ya nafsi yako. Shukurani ni tiba ya nafsi. It is the healing of your soul. Shukurani inaponya nafsi. Na kama kuna kitu shetani anapigana nacho ni nafsi yako. Haitaki uabudu, haitaki uimbe, inachoka. So katika ya baraka ambayo unapomshukuru Mungu, basi nafsi yako imetajwa. Na nataka niseme kuna magonjwa manne katika nafsi yako ambayo yanatibiwa na moyo wa shukurani. Haya magonjwa mangapi? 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 Yanatibiwa na nini? Na nataka kusikia magonjwa. Gonjwa la kwanza, uoga. Watu walikuwa wanafikiri pastor atataja nini? Ni yale ambayo yanatusumbua. Fear. And no, mwaka ulipoanza tuliambiwa na Bwana, is it Isaiah 41 verse what? Verse 10. Akasemaje? Msiogope. Mimi naogopaga Mungu akiongea mambo mengine. Manake akikutayarisha hivyo, kuna kitu kingine kinakuja terrible. Maybe anakuonyesha nyoka hii na anakuambia usiogope, na nyoka utakosa kuogopa. Lakini alituambia tusiogope. Kwa hivyo nafsi ina magonjwa manne ambaye yanatibiwa na moyo wa shukurani. Haya magonjwa yakishikilia nafsi yako itakuwa ama itakufanya ikuue na ikuangamize kabisa. Ya kwanza tumesema uoga. Ya pili anxiety, wasiwasi. Wasiwasi. Nataka nikwambie kenye kimeshikilia baraka zako na ule Mungu ni ugonjwa huu. Huu ugonjwa wa uoga bado utadili nao mwaka huu bado. Huu ugonjwa wa wasiwasi, anxiety. Na ya tatu, the spirit of discouragement. Roho ya kukata tamaa ni ugonjwa. Kuna mtu mwingine hivi alikuwa anafikiria Mungu usipotenda atangira ni kwa hata kufikiria kitanzi wewe. Najua tumechangamana, sijui kama umesukumwa na hali ukafikishwa wapi, lakini roho anaongea. Sikiza roho tu. Maana siko kwa nafsi yako. Yaani umesukumwa unataka kukata tamaa. Ni magonjwa manne ambayo tunasema kwamba hii inatesa nafsi. Na ingine ya nne ni shaka, doubt. Doubt, you doubt everything. You doubt. Kwani wewe una doubt vipi na Mungu alisema kwamba utabarikiwa? Kwanza alikufundisha akakwambia kwamba saa hii huna shida, lakini ukibarikiwa. Lakini shida moja wewe unataka aongee tena eti ni hiyo hali unaiona unaona nitasema ni kinyume na kile Mungu amenena. Bwana.
Echi Mulungu kulelia sana mpaka ubona Mulungu vile ukawate putu, yani kwa bona ai Mulungu kwate putu, mami, daddy, my sister, my brother. Yani Mungu anakuambia Mercy nitakuinua. Mpaka amekupa wimbo. In the name of Jesus, I'm going to give my life. In the name of Jesus, I'm going to give my life. Ai! Kwa fuye putu. Hata mainzi anakufanya nini? Yaani hata watu wanaondoa na Mungu anasema anakupatia wimbo. In the name of Jesus, I'm going to give my life. In the name of Jesus, I'm going to keep, I'm going to lift you. Unajua ni kitambo. I'm going to lift you higher. Yaani mtu mwenye anaambiwa I'm going to lift you higher. Yaani wapendwa, ni vile hatukuwa na simu za kushika video. Kusema ule ukweli. Ai, unaona Mungu bora anakaga Mungu hivi. Mwaka unaishi. In the name of Jesus. Mwaka mwingine unaishi. In the name of ai, nikimwana Mungu. Mungu, haya majaribu haishagi. Mtu mwingine anasema kila wakati vunja madhabahu. Wele weke mwana Mungu, aka madhabahu ndio hisia. Kuna siku ulijiuliza hivyo? Hai bwana jikotia tu kwa ndiye kali. Wele kama madhabahu kwa familia, ndio hisia yako. Kila wakati tunavunja madhabahu. Hai, hakuna neema Mungu yote. Ambaye nitapita hivi nipite tu, nipite kabisa, nipite, nipite, nipite. Nikipita kidogo nimezuia. Nikipita Lakini Bwana anasema magonjwa haya na mengi ambayo yanatutesa ni magonjwa ya uoga, ya wasiwasi ambayo ni anxiety, na ingine kukata tamaa na shaka, doubt. Unamdoubt Mungu. Unamdoubt Mungu, una doubt neno lake. You compromise with his word. How? Wakati anaposema Mercy usiogope, usifadhaike, maana mimi niko pamoja nawe. Na wewe bado unaogopa na uko na shaka na hata umekata tamaa. Hata Mungu anajua umekata tamaa. Hebu piga moyo wako, jaribu kujichunguza. Kama vile tunapokea meza Bwana, jichunguze kidogo. Hebu ona vile uko wapi? Uko katika kukata tamaa ama uko about? Ama uko wapi? Kuna watu hapa wamekata tamaa kabisa. Yaani ile tu naona mwili unatembea, lakini ende ingoloni. Wafue kala. Nakutia moyo daddy, nakutia moyo mami. Nakutia moyo ya kwamba huo moyo wa shukurani utaondoa uoga moyoni mwako, na shukurani pia itaondoa wasiwasi. Sikiza, dawa ya kuondoa haya magonjwa manne ni kumshukuru Mungu. Kwa hivyo kama unataka magonjwa ambayo yamekuzunguka, kuna watu ambao hawangekuwa pale walipo leo, lakini haya magonjwa manne maana amekosa kabisa kushukuru. Shetani akatake advantage, akamweka uoga, akamweka doubt, akamweka roho ya kukata tamaa. Anatembea lakini alikuwa ameshakata tamaa kitambo. Ushakata tamaa ya hiyo ndoa, wakaa vipi kwa hiyo ndoa? Na ulikuwa umeshakata tamaa kwa hiyo ndoa, utatoka. Umeshakata tamaa kwa hiyo biashara, utaifunga. Maana ulikata tamaa kitambo. Huo mradi unafanya ushakata tamaa, hauendelei, maana umeshakata tamaa. Mwambie shetani kwa jina la Yesu, ninakataa. Nyakati za mwisho ni nyakati za hatari sana. Na nataka nifike hapo maana najua kuna mengi ambayo naweza kuyaongea, lakini tutaendelea. Ya kwamba 2 Timothy chapter 3 verse 1 inasema tazama siku za mwisho. Na hizo ndo tuko nazo. Tuko ndani ya hizo siku za mwisho. Tuko ndani ya hizo siku za mwisho ambayo inasema kwamba lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Wapendwa, kitu ambacho nataka mjue kanisa la Bwana, tuko hizi nyakati ya kwamba, lakini mfahamu kanisa la House of Worship Sofia ya kwamba hii ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za nini? Za hatari. Hebu tuone hizo kutakuwa na nini? Kutakuwa na nini? Number 1, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Iko ama haiko? Iko. Watu wanajipenda wenyewe. No wonder Mungu alituma neno na Reverend Andrew kusema vipi? Kusema vipi? Usisahau kenye Mungu alisema 30th. That the message ambayo labda ulikuwa unataka uambie upate pasa kusema receive. Mungu alisema nani? Lakini watu tumejipenda kwa kweli kabisa. Mungu atusamee. Ya pili, Wenye kupenda fedha. Kuna watu wanapenda fedha hata kuliko familia zao. Ako radhi akufie hiyo fedha, lakini hata asijali familia. Bwana asifiwe. Wenye kujisifu, wenye kiburi. Mtu anajisifu. Yaani ikatokea kwa mfano hivi, mtu amesimama asipotaja basi umekwazika mpaka kuwe na sifa. Wapendwa, mbona hajataja mradi wangu? Mbona hajasema hii podium mimi ndio nilinunua? Sasa naye kazi yake ni kulenga watu tu. Bwana asifiwe. Kwani mnaona yale madhabahu mimi ndio nimetengeneza Bwana? Nini kile pale wamefanya? Yaani wanataka nini? Lakini kuna mtu anafanya lakini anatulia tu. Kwa hivyo ni siku za mwisho watu wanajisifu, wenye kiburi, kiburi, pride, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasiwe na, tuseme hiyo kwa nguvu sote. Hapo ndo tumefika. Pendo, tuko katika siku za hatari ya kwamba unaweza amka asubuhi na jioni ukute mtu hayuko. Ni kweli ama si kweli? Siku za hatari. Asubuhi ulikuwa na mtu na jioni amelala. Ai, mtu ako mochari. Ameendaje mochari? Tuko katika kipindi ambao unaweza shangilia na ndoa sahihi. Wapanda, Bwana amenitendea, Bwana amenitendea. Ukifungua macho hivi hauna ndoa. Tu amesema mimi nimechoka na wewe na sivumilii tena. Kwa hivyo umeamuaje? Nachukua nguo zangu mbele mbele. Are you serious? Patane mbele mbele. Kukunya na kulavua. Hiyo ndo dunia tuko kama ujui. Na bado tunazidi kuomba sana, maana iko na hatari zaidi kwa wale ambao tunaiendea. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati nasema eti marriage is permanent, kunafika mahali wasema it's temporary. Tunapimana. Hunipeleki mahali na kuacha. Ni siku za hatari. Si kwamba eti Mungu anataka ziwe hivyo, lakini siku za hatari. Kwa hivyo ndio maana unakuta kuna mambo ambayo tunayaona tunashangaa. Tunashangaa. Niliambia kuna ule ndugu tunaenda kumzika hapo Dembwa ambaye my sister alimsimamia harusi. Amempigia simu akiwa London. Anamwambia mami nakuja. Specific ni kuja lazima nikutafuta. Alikuwa amefiwa na bibi yake the same December. Anampigia simu zangu anamwambia sasa dadi yako akija, ameniambia hata ameland. Lakini ameniambia akifanya shughuli zake tutaonana. Ameenda akasalimia mtoto wake Nairobi. Msichana wake kwa the only daughter Nairobi. Ameenda nyumbani akatayarisha sherehe ya kumshukuru Mungu baada ya kupoteza mke wake, at least Mungu amewalinda kwa mwaka. Akaenda kusalimia rafiki. Rafiki yake wa mwisho anasema alimsalimia lini? Friday kama sijakosea. The same Friday alimpigia simu tuonane. The same Friday ndio amekuwa hapumui. Na hivyo ndio mwisho wake. Watu kwanza sisi tupata ripoti na Peter alikufia wapi? Alikufia a lodge. Eti alienda kupumzika na tukasikia hiyo inasema very clear. Alikuwa okay akashindwa kubreathe. Na hivyo ndo alilala. Sasa muulize sister, kwani kulitudanganya? Ai, ni hivyo. Hata mimi nimeshtuka hivyo hivyo. Maana ni siku za nini? Za mwisho. Ina maana kwamba tunajitayarisha. Unasikia vile baba amesema? Baba amesema siku hizi mimi niko msisineni. Na sijui kwa nini amesema hivyo. Hapo ndo nitakuwa ninaekwa. Na ukufi leo baba. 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 Utaishi baba wangu, sawa? Lakini unasikia vile anasema? Kwa sababu anajua tunaishi siku za mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Ya kwamba ni maandalizi. Ndio maana Mgoya akasema jamani tunashtukaga vitu vingine. Lakini sometimes yes, our grand ama baba wetu ataishi miaka mingi. Unasikia vile ameongea mpaka Bwana anambia very clear testimony. Yaani very clear. Ukimsikia hajakosea. Hai, baba alikuwa bright bwana. Jamani, Mgiriki nitakufuata nikuulize. Baba alikuwa anapata nini darasani? This is very bright. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini my point kwamba anajua anaishi nyakati gani? Nyakati za mwisho. Ya kwamba mimi jamani niko kwangu msisineni, wakati wa Bwana niko tayari. Yani in other words I'm waiting. Niko tayari. Yaani sasa unaona nimeshtuka mpaka niambia, hata nimekaza, baba hapana. Mwili wako unawekwa hapana, lazima ishi. But my point ni kwamba wapendwa, tunaishi siku za mwisho ambazo watu wamekosa hii shukrani. Kile ambacho kiko ni hiyo, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wenye wasiotii wazazi, wasio na ingine wasio safi. Kuna ingine ambayo imebaki, wasio safi, wasiopenda wakwao. Jamani, leo watu wanasema pambana na hali yako. Familia haiangalii mwenzake. Anasema kama hujaleta maono yako clear na kuacha.
Watu wasaidianagi siku hizi. Wasiopenda wakao, wasiotaka kufanya suluhu. Hata ukaenda ukampigia magoti anakataa suluhu kabisa. Hataki. Yaani wewe umejitolea kwenda hata kumpigia magoti, hataki suluhu. Hataki msamehe. Yaani wewe mgoi dadangu na kutumia tu kwa mfano. Nimegundua nimekukosea. Nakuja kwako lakini unaniwekea block na hutaki kabisa. Unaniambia tunaenda kusalimiana mbinguni. Niyo dunia leo. Wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji. Mpaka makanisani. Unaweza kuanza kutosingiziwa nje, usingiziwe kanisani. Wewe unacheza na watu wa kanisa wewe, walokole. Utasingiziwa live live. Live live. Unasikia live live. Unasingiziwa iruwash kiaka. Na mbonie kabisa pastor, haki loli pastor, hata nimbonie, na mbonie pastor. Na ni uongo. Wasingiziaji, wasiojizuia. Wakali. Wekimwana kwa ndibirie. Hey, waka. Kwa hivyo ujipime. Wasiopenda mema. Yaani hawapendi mema. Lakini hapa tunasema ni watu wasio na shukurani. Kwa hivyo haya yote ni watu wasio na shukurani. Na shukurani ina vitu vitatu. Ya kwanza, shukurani ni ya mapenzi ya Mungu. Ukishukuru Mungu unatenda mapenzi ya Mungu. Shukurani sio kitendo, ni mapenzi ya Mungu. It is the will of God. Ukiomba katika mapenzi ya Mungu, omba na shukurani. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Omba na nini? Na shukurani. Ni mengi ambayo yako hapa, lakini moyo wangu unasikia yenye nimekupatia ya grab. Yesu kabla hajarudi tutaendelea tu, kwani tunaenda wapi? Lakini ndani yangu nasikia Roho wa Mungu amefanya kaka. Unajua kuna kitu kinakuja alafu nafanya. Sasa nimesikia hiyo lock imecha. Nataka niseme hivi, kanisa la Mungu mnayopendwa na Bwana, naomba tuwe moyo wa Mungu akupe moyo wa shukurani. Good enough tushawekewa pesa na Mungu ya hii 2 Timothy chapter 3 kwamba tunaishi siku za mwisho. Sasa wewe utakubali uishi siku za mwisho za kuwa kwamba kwa sababu ya kenye unapitia hauwezi mshukuru Mungu? Maana yale mabaya ndio mengi kuliko hata yale mema. Nilikuwa naongea na dada mwingine jana kwa simu. Aliongea mpaka nikaona point. Mshaiongea na mtu mpaka na convince. Anakuambia pastor, nilikuwa shuleni nikafanya hivi, nikatoka hapo nikafanya hivi. Yote utaona positive positive. Sasa ni nini ambacho sijafanya? Namwambia my sister, mamangu, mambo ambayo yako beyond our understanding tunachiaga Mungu. Hata ukienda kwa daktari atakuuliza, huu ugonjwa kuna yote ambayo kwa kwenu nakaga na ugonjwa? Hata nyanyako? Sasa madaktari wakitibu watakwambia kulingana na bidii ambayo tumefanya hapa, unaweza tafuta mtu wa maombi. Ushasikia watu wameambiwa hivyo? Imefika kwa daktari beyond. Yaani amejaribu ujuzi wake, ameshi same to the pastor. Kuna hali nyingine ukijaribu na umeijaribu, hapo inabakigi Mungu na huyo mtu. Na yaani huyo mtu namwambia nakube, sio kwamba unamwacha, utaendelea kumwombea, lakini pia haujui exactly nini natesa mtu. So ndio maana unakuta wanaitwa wanasayansi, wanafanyaga research. Every time unakuta kwamba lazima wa research wajue ni nini ambacho kinaweza tibu ugonjwa. Sasa hata sisi spiritual pia tuko hivyo, ya kwamba wakati ninapokuja kwa mtu, manake sometimes mpaka nipate huyu mtu ana ugonjwa gani? Ni ugonjwa wa laana? Ni ugonjwa wa kutotii? Ni ugonjwa wa kutotoa? Sasa ukiangalia magonjwa yote hana, hiyo inakaga beyond our understanding. Sasa hapo ndo tunasema kwamba tunafika pale kwa Lazaro alipokufa na Yesu amechelewa. Kweli Yesu unachelewaje kwa rafiki yako ambaye unamuita rafiki na akae siku ngapi? 4. Lakini alipoenda pale Alisema hivi, ukisoma vizuri, I cannot quote exactly, lakini alisema, Mungu najua huwa unanisikia. Ulisoma hiyo verse? Alisema hivyo Mungu alipofika pale kwa, kumbuka anajua yeye ana uwezo wote, angemfufua Lazaro na amekaa mpaka Lazaro akazikwa, mpaka naulizwa na Martha, nani alimuuliza ulikuwa wapi Yesu? Unasema huyu ni rafiki yako amekufa, hata amezikwa siku 4, huyu mtu ananuka sana. Lakini akaenda pale kaburini akasema hivi, Mungu najua huwa unanisikia, Lazaro njoo nje. Akafanya nini? Akapanda. Ina maana alipata ufunuo kusema Mungu najua unanisikia. Lakini hata kama umetumia ufunuo bado hiyo kitu haifanyiki. Unasema it's beyond our understanding. There are things as pastors, usidanganywe na mtu yako yanafikaga beyond our understanding. Na ikifika hapo ndio manabii wa uongo wanatokeaga. Nimeona ya kwamba wako babayo kwa sababu hana jibu. So kwa sababu hauna jibu, mwambie Bwana nakushukuru kwa maisha ambayo umenipa. Wengine walizaliwa wakakufa. Wengine hata hawakutoka kabisa, walianza kuumbwa. Bwana ukakataa na Bwana hakutambulika. Mungu nakushukuru kwa maisha nimeishi, na nasema asante. Na maisha yangu mikononi mwako nayaweka. Mwachie yeye. Maana ako beyond understanding ya madaktari. Hata ukienda kwa pastor saa nyingine hakuelewi, Mungu peke yake ndio anakuelewa. Kwa hivyo the more unaendelea kumwambia Mungu asante, kuna siku yeye mwenyewe Mungu. Na unajua sometimes Mungu anafanyaga hivyo vipi? Ili pastor asipate utukufu wala yeyote. Ukiona mambo mengine unakuta yanaombewa ni kwa sababu watu wengine unajua ile ni mimi niliombea nawe. Sasa Mungu anataka yoyote aseme jameni nilikuwa na nguvu ya kumwombea yule ndugu yule dada. Kwa hivyo unaombewa hakuna kitu kinafanyika. Siku moja tu Mungu mwenyewe anaamka, either kwa ndoto ama ametuma mtu yoyote tu, sio hata Pastor Masi. Hiyo siku ndio shida yako imeisha. Jina la Bwana libarikiwe. Clarice, niruhusu tu nitoe ushuhuda wako afu nimalize kwa uzuri. Najua utanipiga mawe. Unajua mimi napendaga ushuhuda zingine zinanitia moyo. Na hiyo si ya kumkwaza, najua itamkwaza. Siku Clarice alikuwa anaenda ng'ambo, aliniambia, "Mom, I'm going to my interview." Nika get very busy, hata nilikuwa busy, tulikuwa na mkutano gani sikumbuki, but nilikuwa busy. So baadaye akaniandikia message sikuiona. Baadaye akanipigia simu akaniambia, "Mom, nimetoka interview lakini sijafaulu." Ai mwanangu, hakuna shida. Wacha tumshukuru Mungu na Mungu anajua sababu. Si mimi hiyo kitu ikaisha. Do you know, nilikaa sijui one day, si hata iko one day akatuma, nikaona kitu kwa M-Pesa. Nikamuuliza, "Mao, tazamia niulize. Nimeona nashukuru lakini ni vizuri. Unajua kuna wengine sipigi simu maana Bwana ameniambia kwamba mtoto wako ametoa tithe, ametoa hii, sasa unamwombea hapo hapo. Maana unapigia wangapi kama sahihi? Unaingia unaomba. Moja moja unaomba." Nikamuuliza, akaniambia, "Mom, nimefail interview." Sasa nashindwa, mimi najiuliza. Sasa mtu akifail interview anatoa shukrani ya nini? Nimefail interview lakini nashukuru Mungu. Haidhuru nimeingia katika room ya kufanya interview na nikafail. Hiyo kitu ilinigusa. Unaona, ikumbuka mpaka leo. Ilinigusa. Yaani yeye anasema sikufaulu. Na nilikuwa na anasema na akasema hivi, akanikota words. Akasema nimegundua Mungu alikuwa anataka mimi kudeal na kiburi changu, maana kusema ule kweli mami, nilikuwa na confidence kwamba siwezi fail, na fail vipi? Si ndio Clarice? Sasa nasema uongo. Alisema na fail aje? Yaani how naweza fail? Sasa alisema niliingia hiyo kitu nimepiga. Akitoka amemwambia amefail. Alishangaa. Yaani kwanza alisema hakuelewa nini kilifanyika. Alafu baadaye nikamwambia sasa mami, akasema mimi siendelee. Baadaye akawa encouraged na ndugu Mleo. Si ndio mami? Akawa encouraged, akaniambia ai mami, Daddy Mleo ameni encourage lakini hata sijui kama nitafanya nini, lakini naona vile ameni encourage, wacha nichukue hatua imani. Akachukua hatua imani. Akaniambia ai, akaniambia sijui hizo interviews zinafanywa. Niambia sijui kwa mwezi gani. Sawa. Ya pili ulipata ama kupata? Alipata. Lakini najua kenye kilimgusa Mungu ni kushukuru wakati hajapata. Hiyo kitu ilimgusa Clarice. Na mimi ulinifundisha. Unajua mimi napendaga mtu akifanya kitu, sichukulie kwamba eti ni kiburi kwa nini amefanya. Natakaga kulani. Ni nini? Na akanifundisha. Nikasema wow. Na ndipo kweli kabisa nilipomwombea. Nilimwombea nikamwambia Mungu, hebu kumbuka mtoto. Nilinua hiyo simu hivyo hivyo. Vile vile alikuwa ameleta kwa sababu ya Mungu, kumbuka mtoto. Yaani huyu mtoto wako Hii level ya imani ni aina gani? Mimi nikiwa pastor, kuna vitu vingine Bwana siwezi kushukuru nikiwa nimefeli. Na yeye ameanguka na ametoa shukrani, Bwana mkumbuke. Na mimi nikamaliza. Aliponiambia, and she went, alienda. Sisi hapa tuko hapa bado Voi Mwatate, Voi Mwatate, Voi. Jimmy, dada alionja ng'ambo, hata unaweza enda mzee. Green card. You are very lucky. Sijui uliomba aje ukapata dada. That is ni neema. Si ndio? Ni neema. But this testimony, ma'am, I know haitakuoffend because it's a good testimony. Ni kitu ambacho kilinigusa. Jina la Bwana libarikiwe. Ambapo watu wengi tunajipata, ai, kwa nini Mungu? Kwa nini Mungu? Lakini pata sababu ya kumshukuru Mungu. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.